Ndugu wanafunzi, ndugu waalikwa mbalimbali, assalamu alaikum.
Salam.
Ifuatayo ni risala fupi ya mahafali ya kituo cha Pamoja Zanzibar inayofanyika leo Konde Msingi hapa. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo tukiwa wazima wa afya nzuri. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine tunachukua fursa hii kukukaribisha katika graduation yetu ya leo ya kituo chetu cha Pamoja Zanzibar ambayo ni mwendelezo wa kufanyika graduation hizi tangu kuanzishwa kwa kituo chetu. Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu cha Pamoja Zanzibar kilianza kufanya kazi katika kisiwa cha Pemba mnamo mwaka 2012 kikiwa na malengo ya kutoa mafunzo ya kielimu. Mwanzoni kituo chetu kilijikita na kutoa mafunzo ya kompyuta yaliyoendeshwa na Bwana Justin Brown pamoja na kutoa mafunzo ya Kiingereza kwa watoto pamoja na watu wazima ambayo yaliendeshwa na Ginger Park. Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu kama tulivyosema awali kinatoa mafunzo ya kompyuta. Mafunzo hayo yanachukua kipindi cha miezi mitatu ambapo kila siku mwanafunzi atatumia masaa 2 kujifunza. Ndugu mgeni rasmi, kituo chetu kinatoa mafunzo kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa na kinakuwa wazi kuanzia saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. Kozi zinazotolewa katika kituo chetu ni Introduction to Computers, Microsoft Windows, Typing and Use of Mouse, Microsoft Office Application kama Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, Microsoft Excel na Microsoft Publisher. Lakini vile vile tunatoa kozi ya Internet and Email. Kituo chetu kama awali tulivyosema kina lengo la kutoa mafunzo ya kompyuta ili kutayarisha jamii iendane na mabadiliko ya sera ya dunia, kwani kwa sasa mambo mengi yanafanywa kwa njia ya kompyuta ama kwa njia ya mtandao, kama vile suala la elimu, ajira, matibabu na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, katika kutoa hamasa kwa wanafunzi ili kusoma, tunaweza kuwadhamini wanafunzi kusoma bila malipo au kwa kuhitimu baada ya kufaulu mitihani yao vizuri kwa ngazi ya O level na A level. Mwanafunzi wa daraja la kwanza anapata udhamini wa asilimia 80. Mwanafunzi wa Division 2 daraja la pili atapata udhamini wa asilimia 60. Mwanafunzi wa Division 3 atapata udhamini wa asilimia 40. Na mwanafunzi wa Division 4 atapata udhamini wa asilimia 20 ya malipo. Ndugu mgeni rasmi, sambamba na mafanikio hayo, kituo chetu kinakabiliwa na changamoto zifuatazo. Kwanza, wanafunzi kutokumaliza masomo, kutokumaliza mafunzo. Kwa hiyo wengi wao wanakuja wanakata katikati. Pili, mwamko mdogo kwa wafanyakazi hususan walimu katika kujiunga na mafunzo haya ya kompyuta.
Mimi nichukue nafasi hii kwa kuzungumzia kidogo kuhusu Pamoja Zanzibar kama mradi. Na mradi huu umeanzishwa ndani ya mwaka 2009 kule Unguja na mtu ambaye anaitwa Hans Dieter Allgaier. Ni Mjerumani na ambaye yeye pia alikuwa mbalozi honorary council wa Ujerumani kule Unguja. Na yeye pamoja na Yusuf Khalfan wameona umuhimu wa elimu na wamejiunga na Karume Institute of Science and Technology, KIST, na kule kwenye eneo lao wamejenga Vocational Training Center. Lengo letu kuu ya Pamoja Zanzibar ni kutoa elimu iliyo bora kwa kumsifu Mwenyezi Mungu. Tunataka kuwahudumia na kuwawezesha watu wa Zanzibar, Pemba na Unguja kuishi maisha bora kwa ajili ya elimu waliopata. Sisi tuna heshima na tunawasomesha watu wote. Hatujali kama utaifa, utamaduni, jinsia, dini, umri, siasa au kiwango cha elimu. Tunadhani tunaona sisi zote ni ya binadamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na tunamtegemea yeye kwa kila kitu. Tunataka tutoe wanafunzi wenye ujuzi na watakao kunufaisha jamii yote ya Wazanzibari kwa ujumla, na tunataka kuifanya jamii kujiendeleze katika kusoma.
Kwa hiyo kama mradi Pamoja Zanzibar tunatoa masomo katika field tofauti tofauti. Kama nimeshasema, Unguja tuna Vocational Training Center kule kwenye eneo la KIST, na tunasomesha ufundi wa gari na ufundi pia wa ushonaji. Kwa hiyo wanafunzi wanakuja kwetu, wanapata theory kule zaidi kwenye KIST, pia kwetu, na practical sana wanapata kwetu, wanajifunza kutengeneza magari. Pia wanafunzi kama wengine wanajifunza kushona vizuri, na baada ya miaka 2 wanazawadiwa cheti cha VETA, na kumaliza mwaka wa 3 pia wanazawadiwa cheti cha Pamoja Zanzibar. Na kule Unguja pia tunahudumia jamii kwa kuwapatia maji safi ya kunywa kupitia desalination department yetu. Kwa hiyo mashine zetu zinatumia maji ya chumvi, zinachukua maji ya chumvi, maji yanasafishwa, halafu unaweza kunywa kabisa. Mimi hapa Simon nafurahi zaidi kama kusimamia kituo, lakini naona wao wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo zaidi kazi yangu ni kama kuhakikisha kwamba mashine zote zinafanya kazi na wanafunzi wapo, wanafunzi wanalipa na mambo haya na kuhakikisha kwamba wanafunzi watapata kama kusomeshwa vizuri. Baada ya hayo niko Wete, ninasomesha shule ya utani, nasomesha Kiingereza. Tupo hapa na Dakamila anashika kamera. Yeye anatoka Fransa na yeye pia ni mwalimu wa Kiingereza. Na kama mambo ya vibali vya kazi na mambo ya visa vimeshakaa sawa, ataanza kusomesha Kiingereza kule shule ya sasa Wete. Na tangu miaka 2 sio kama tuna deal na Wizara ya Elimu tu, lakini sasa pia tunashirikiana na Wizara ya Afya. Hapa Micheweni tuna madaktari mawili kutoka Ujerumani, ni Dr. Masha ambaye ni gynecologist na kuna Dr. Hans ambaye ni mpasuaji. Wao wanatibu kule kwenye hospitali ya Micheweni na wameshatiba watu wengi, na pia wanashirikiana vizuri sana na madaktari wenzao kama kuwafikisha kama ujuzi ya operational skills kama kwenye specific field zao, kama waweze kama kuwawezesha hata zaidi. Changamoto kubwa kwetu sisi wageni, Mjerumani, Mfransa, kuna Wamarekani. Na changamoto moja ni kupata vibali vya kazi na pia vibali vya ukazi. Inachukua muda mkubwa, documents zinakaa kwenye meza, halafu labda zinaenda kule, lakini tunahangaishwa sana kupata zile documents. Kwa hiyo tungeomba ushirikiano wenu tuweze kupata work permits na visa kwa urahisi, tuweze kuendelea kwa pamoja. Tunafurahi sana kufanya kazi kwa pamoja na ninyi, kwa sababu kwa pamoja tunaweza. Tunawashukuru sana kwamba mmetukaribisha sisi kama wageni na kwamba tunajifunza vitu vingi kutoka ninyi. Asanteni sana kwa ushirikiano. Sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha Bwana Ismail kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali.
Siku ya mahafali, yani graduation, ni siku ya furaha. Na ni siku ya furaha kwa sababu watu wamefanya kazi kubwa na kila mtu alikuwa anasubiri siku ya leo ajue ile hatima yake, atapata cheti, atapata nini, kwa sababu kazi kubwa imepita. Pamoja
Zanzibar, Zanzibar, pamoja pamoja.
pamoja, Zanzibar, Zanzibar. Kwa sababu mimi ni District Education Officer, lakini pia niko hapa kwa kumwakilisha Officer in Charge of Education Pemba, Afisa Mdhamini. Kwa hiyo lazima niseme chochote kabla ya kukukaribisha. Kwa hiyo kwa niaba ya Wizara ya Elimu na sisi tunawashukuru sana kwa kutualika, lakini pia kwa kutekeleza yale ambayo tuliahidiana miaka mitatu minne nyuma. Jambo jingine, kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya ofisi ya District Educational Office, mnakumbuka mlipokuja Micheweni tuliwaomba kwamba hizi course ikiwa mnatoa, yani msitoe kule tu, mtoe na Micheweni, na mlikubali mnatoa, lakini pia tukawaomba mjaribu kutanue wigo, yani isiwe Konde tu. Kwa hiyo leo nimefurahi kwamba katika risala iliyosomwa hapa kuna Wamakangale, kuna Wakonde hapa, kuna Tumbe na mpaka Wingwi.
wamo humu. Kwa hiyo hongereni sana. Pamoja Zanzibar.
Zanzibar pamoja.
Jambo jingine ambalo kwa niaba ya wizara nilipenda niliseme na niagizwa niliseme kwamba Wizara ya Elimu inajali sana taasisi hizi binafsi ambazo zinatusaidia, sio wizara lakini anaisaidia nchi, anaisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba malengo yake lakini pia na malengo ya dunia yanatimia kwenye kuondoa umaskini, kwa sababu taasisi hizi kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, wasingekuwa wanatusaidia serikali peke yake, tusingefikia zile goals ambazo tumejiwekea. Sasa Wizara ya Elimu kwa kujali hilo imeanzisha kitengo au idara ambayo inashughulika na skuli binafsi na vituo kama hivi vya kujiendeleza. Ndio maana sasa kwa Pemba kuna mratibu wao ashakuwepo, lakini kutakuwa na watendaji wanaoshughulikia haya mikoani na wilayani. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia. Sasa tuna tuseme kama one stop center ya kushughulikia mambo yetu na kama changamoto ambazo Mr. Simon na wengine mmezieleza. Kama hujui kutumia kompyuta, huwezi kufanya vizuri kwenye masomo, kwa sababu hata mitihani sasa inafanywa kwa njia ya mtandao na inabidi ufanye mwenyewe. Na wengine hufika mbali zaidi wakafikiria kwamba kama wewe ni mwanafunzi unasoma darasani, labda huwezi kushughulika na kompyuta. Ukishughulikia hizi kompyuta wakati uko darasani ni vyema zaidi na zitakusaidia kwenye masuala mengine. Mfano, huyu mpiga picha wetu huyu uliye naye hapa Mr. Abu alikuwa na mwenzake kule, ndugu mgeni rasmi anaitwa Shapandu. Wao ni mainjinia sasa hivi wa mambo ya kompyuta, lakini walianzia wakiwa darasani, wakiwa form 1. Sasa pale skuli ilikuwa walimu wengi wanaona kwamba hawa hawataki kusoma, mbona wakati wote wako kwenye kompyuta? Lakini mimi nilikuwa head teacher, kwa sababu nilikuwa nimeona kidogo, nimeona kwa wenzetu, nikaona nikaambia walimu tuwaachieni hawa, kwa sababu ndio mapenzi yao, ina maana watainvest zaidi huku na wataendelea zaidi. Wamesoma, kompyuta zimewasaidia, wamemaliza vyuo, wengine ni mainjinia wa kompyuta. Wale ambao walikuwa wanalaumu kwamba hawa wanapoteza muda wao kwenye kompyuta wamebakia kule kule. Kwa hiyo nawashauri sana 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 kwamba mjiendeleze kitaaluma in general, lakini na kwenye kompyuta. Hiyo itakuwa ni ngazi ya kuwapeleka huko smoothly.
Napenda sana tuwaombeeni dua marais wetu wawili, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wetu wa Zanzibar, ili yale mazuri ambayo wanaendelea kutufanyia yazidi kuneemeka. Tunaona kwamba dunia inakwenda ama imo kwenye sayansi na teknolojia. Nikitoa mfano wa juzi tu ambapo tunaona kwamba taifa letu sasa hivi limekabiliwa na swala zima la sensa. Ni juzi tu tulipeleka maombi ya sensa, lakini maombi yale ya sensa tuliomba kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo tuone namna gani hiki ambacho mnakifanyia kazi kilivyo na umuhimu mkubwa mno. Itokezee kuna mtu ambaye kafanya maombi yale, kaombewa, mwisho wa siku anakuja kufanya interview. Akifanya interview, akipewa maswali yakimshinda kuyafanya, itakuwa hawezi kufiti ile nafasi. Mimi niwaambie tu, endeleeni kuutumia ujuzi wenu huu vizuri, kama wenzangu walivyotangulia kusema, ikiwezekana kuzifanyia mazoezi mara kwa mara. Tunaona hata Qur'ani unapoiwacha nayo inakuacha, au sivyo? Sembuse haya mambo mengine.
Lakini kupitia nyinyi wahitimu na nyinyi hamasisheni, wahamasisheni wenzenu na wao waje kujifunza. Nimeuliza hapa malipo yakoje, nikaambiwa malipo si makubwa, hayakwazi. Kwa vile hayakwazi, basi tuwashawishini wenzetu. Na nimeona hapa kuna pasenti ambazo zimetolewa kwa wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na cha 6, au sio? Kwa hiyo ni fursa ya pekee ya kuweza kuja katika kituo hichi na kuweza kujifunza mafunzo haya ya kompyuta. Lakini tunatambua kwamba vijana walio wengi sasa hivi, hususan wale watoto ambao tunasema hawajatimia umri wa miaka 18, wale sasa hivi wamekuwa wanajielekeza katika mambo ambayo hayana maana, ikiwa ni uvutaji wa bangi, ikiwa ni kujishirikisha kwenye vitendo vya udhalilishaji. Sasa kupitia nyie na haya mafunzo ambayo mmeyapata hapa, jaribuni kuwafikia vijana wenzenu, muwaeleze kwamba yale ambao wanayafanya siyo. Lakini kwa upande wa kituo chetu hichi cha Pamoja Zanzibar, niwaambie tu kuna programu ile ya Photoshop tuwapatie vijana. Cameraman wangu kaniambia, kanipa huo ujumbe, kaniambia mheshimiwa, mwambie na hii kozi waitoe hapa ili vijana na wao waweze baada ya kupata hii elimu wataweza kujiajiri. Kwa hiyo nimesema na huo ujumbe niweze kuwafikishia, kwa sababu tunaona tuna wataalamu wachache, tukitaka kueditiwa baadhi ya vitu inakuwa ni ngumu, lakini kama utatoa ile kozi basi utaweza kupata watu wengi. Lakini chengine pia napenda sana muitumie fursa hii kuwafikia wafanyakazi wengine. Tukiachana na walimu, tujue kwamba tuna mawizara ambao ndani ya mawizara kuna wafanyakazi tofauti, basi tuwashajihishe. Mr. Saidi, au sio? Saidi? Tuwashajihishe baadhi ya wafanyakazi na wao waje wajipatie huu utaalamu kwa kweli. Niendelee tena kuwashukuru sana. Mimi niwaambie tu zile changamoto ambazo zitakuwa zinawakwaza, basi tusisite kuwasiliana na sisi kama serikali, basi tutazipeleka zinakohusika kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Wala msije ukajiona kwa sababu mimi natoka wapi ni mgeni. Hapana, mkuu wa wilaya kazi yake ni kuisimamia jamii yake yote kama ulivyosema, bila kubagua kabila, bila kubagua nani anatoka wapi, bila kumbagua yule ana dini gani. Mimi kwangu hata yule mgonjwa natakiwa niwe naye karibu kuweza kumhudumia. Ndio maana hapa mara nyingi nikawa napambana na vijana, kwa sababu ninapomuona kijana ambaye kaathirika labda na madawa ya kulevya nakuwa naumia sana, lakini nakuwa nashindwa kutafuta ule ufumbuzi. Lakini ndio maana tukawa tunawapitia vijana kwa makundi yote, sehemu zote, kuweza kuwahamasisha watoke katika lile eneo ambalo wako, basi waje zao kwenye maadili bora. Niwaambie tu kwa kweli, mimi mkuu wa wilaya niko pamoja na nyie muda wowote, wakati wowote. Wewe kwa mashirikiano, tuje tushirikiane. Lengo kubwa ni kuendeleza malengo ya maendeleo katika wilaya yetu hii ya Micheweni. Na nikwambie tu, wilaya yetu ya Micheweni tuna slogani yetu inayosema, nikisema wilaya Micheweni tuseme tusonge mbele kwa maendeleo. Wilaya Micheweni tusonge mbele kwa maendeleo. Sasa ili tusonge mbele ni lazima yale mazuri yote ambayo yanaweza kupatikana sehemu zote basi tuyatafute ili tuweze kusonga mbele.